Wewe una supporting wakina Natembeya, mbona sasa hiyo hawezi kusaidia? Simu yako hata wachukui. Wakina sijui nani hapa. Una support watu hawana mbele wala nyuma. Kwa hiyo timu yote Babu Owino peke yake ndiye amechip in. Ukina Sifuna mwenye unajiita hapa si ndio Sifuna. Pelekeni jamaa hospitali ili afanyiwe operation. Amevunjika mgongo. Ndugu yangu juzi alipata accident. Alikuwa ametoka huko Syokimau, akagongwa hapo Mombasa Road na tipa. Viongozi wetu wa two term, huyu jamaa ni mtu wa one term. Saidieni huyu mtu aende atibiwe hii mgongo. Huyu jamaa arudi two term. Toka kwa hiyo timu ya ujinga. Huyu jamaa amevunjika hapa kwa mgongo. Jamaa anafaa kufanyiwa operation. Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ni bunge Prime Minister Kenya and abroad, die hard wa two term. Leo nimekuja hapa kwa ndugu yangu Wanjala, na huyu Wanjala ni mtu wangu wa hapa Jacaranda, bunge la mwananchi, lakini yeye anakuanga one term huko timu yenye watu wajielewi, ako hapo kwa one term. Lakini huyu ndugu yangu juzi alipata accident, alikuwa ametoka huko Syokimau akagongwa hapo Mombasa Road na tipa akiwa na pikipiki. Yeye anatafuta kwa njia ya pikipiki, anafanya boda, so aligongwa na tipa pale. Huyu jamaa kugongwa, hii mkono yake hapa imeraruka hapa nyuma, alipelekwa hapo hospitali ingine hapo Syokimau, hiyo mkono yake ikashonwa uzi 12. Na mimi nimemuuliza sasa, ameniambia kuna kiongozi yake moja Babu Owino alichip in ndiye akatibiwa pale, na hiyo hospitali yenye alipelekwa ni private. So mimi nimeshukuru Babu Owino kwa kumchip in, kwa kumsaidia, lakini mimi naomba kwa sababu jamaa amevunjika hapa kwa mgongo, jamaa anafaa kufanyiwa operation. Ameenda CT scan, amefanyiwa CT scan, imepatikana anafaa kufanyiwa operation hapo kwa mgongo, hapo kwa mgongo yake. So mimi naomba leaders wa one term, huyu ni kijana wenu, mimi ni two term, mimi msinisaidie. Huyu ni mtu wenu mwenye anawapigia kelele hapa kila siku. Ingekuwa kama sasa hii ni ugonjwa, mtu ameumia, amuja chip in, ingekuwa huyu mtu sasa ako jela. Sasa mngengoja huyu jamaa akufie jela ndio mkuje mumsaidie? Leaders wetu wa Kenya, and that's why mimi naambianga Wanjala ya kwamba Wanjala, this time round hakuna haja ya kufia wanasiasa, hakuna haja ya kuwakufia. This time round mtu asikupee agenda mingi ati yo nipigie kura nitakujengea barabara. Hii sasa inataka barabara gani? Ambia mwanasiasa akupee pesa yako kule kwa tumbo, utanunua gambu tutembee nayo kwa msitu. Si lazima kujenge barabara. Na mimi nataka nikuambie viongozi wetu wa two term, huyu jamaa ni mtu wa one term. Saidieni huyu mtu aende atibiwe hii mgongo. Huyu jamaa arudi two term. Toka kwa hiyo timu ya ujinga. Wewe una supporting wakina Natembeya, mbona sasa hiyo hawezi kusaidia? Simu yako hata wachukui. Wakina sijui nani hapa. Una support watu hawana mbele wala nyuma. Kwa hiyo timu yote Babu Owino peke yake ndiye amechip in. Ukina Sifuna mwenye unajiita hapa si ndio Sifuna. Although mimi sitaki kuongea mbaya kwa sababu sasa umeumia, lakini mimi pia nataka nikuambie leaders wetu wa two term mchip in kwa hii mambo ya ugonjwa. Huyu kijana ana support one term kwa sababu hajui mwelekeo ya Kenya. Saidieni huyu kijana ili arudi two term. Viongozi wenye ana support wote wamemtoroka. Sasa hii anapiga simu ya Natembeya haichukuliwi. Anapiga simu ya Sifuna haichukuliwi. Na niliwaambia Sifuna ni mtu hana pesa. Una support mtu hana pesa. Huyu ni mtu hata sahii hata 10,000 tu pesa yake hawezi tuma ili usaidiwe. Hata hawezi piga tu simu pale Mama Lucy. Mimi kesho mimi ni mtu wa two term. Nitapigia Alvin Okoth Gaucho ili akusaidie pale Mama Lucy. Sisi ni watu wa two term, watu tumejipanga. Hii mchezo yako ya one term ondokea. Mimi naomba watu wa one term msimame na huyu kijana wenu. Na kama ni ngumu, mtu wa two term mwenye anawatch video, simame na huyu kijana, na akitoka hapo ni two term. Tukimwona tu akisema one term, kiboko. Kiboko. Watu kama hao si watu wa kusupport. Wewe umeumia sasa hivi kwa nyumba. Hii ndio pikipiki yako imeharibika. Pikipiki yako socks za mbele zimevunjika. Hauna hata pikipiki yenye mtu anaweza kufanyia nayo kazi sahihi. Kama pikipiki ilikuwa mzuri, ungepea kijana mwingine akufanyie kazi. Lakini pikipiki imeumia, iko hapo kwa stairs. Wewe pia uko kwa nyumba. Bibi pia na mtoto amelala kwa kitanda. Na una support one term. My friend. Viongozi wa one term msaidie huyu jamaa. Huyu jamaa anaumia. Hata msimpe pesa, pelekeni jamaa hospitali ili afanyiwe operation. Amevunjika mgongo. Mumpeleke OC ili atibiwe. Msimpe pesa. Familia yake hata si watu wa Jacaranda tunaweza mchangia kila siku 50 50 wa kule. Msimchangie, mumpeleke jamaa hospitali ili apone. Hiyo ndio budget kubwa yenye mimi siwezi. Hizo zingine ndogo ndogo hizo tunaweza. Wanasiasa ni watu wabaya sana. Msupport huyu kijana. Ndio kwa maana mimi na support William Samoei Ruto peke yake. Mtu mwenye anijui na simjui. Yes. Kuliko kusupport sijui mbunge sijui nini, mtu mwenye hawezi kusaidia. Msupport huyu jamaa. Msupport huyu jamaa. Hata mtu wa tuta mkiona ni watch hapo kiongozi.
Chukua hii mtu, peleka Mama Lucy atibiwe. Akishapona, malipo ni hapa hapa duniani. Yeye mwenyewe na ujinga yake tena rudi huko one term. Mahali kuna viongozi bure, mahali hawezi saidika. Saidieni huyu jamaa, watu one term, watu wa two term. Hii ni ugonjwa. As much as ni mtu wa one term amegonjeka, mumsaidie. Ye mwenyewe atajua venye atafanya akishapona.